Basi sasa na tuianze huduma hii ya kuwabariki watheolojia hawa kuwa wachungaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuimbe lile fungu la 4 la wimbo namba 74.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mnaosimama leo mbele ya madhabahu, Vicky Ngowi na Samuel Ngowi, nimechagua neno kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari mmoja wa 10 waongoze katika huduma yenu. Neno linasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa neema ya Mungu alionyesha upendo kwa watu wake, sio kwa sababu watu hawa wanastahili, bali kwa sababu ya uaminifu wake mwenyewe katika kulinda zile ahadi alizozifanya kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ninyi leo mnaitwa katika huduma ya uchungaji mtakatifu katika kanisa lake Mungu. Na mnaitwa hivi sio kwa sababu mnastahili kuliko wengine, bali kwa sababu ya neema yake na kusudi lake kwenu. Neema hii ni ya Yesu Kristo. Naomba nirudie na kupigia mstari. Neema hii ninayoizungumzia hapa ni uwepo wake Mungu na upendo wake katika maisha yenu kwa njia ya Yesu Kristo, sio vinginevyo. Upendo wake unaotolewa kwenu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye leo hii anaweka ndani yenu rehema zake Mungu, anaweka ndani yenu msamaha wa Mungu, na anaweka ndani yenu na kuwapa uwezo wa kuyatenda mapenzi yake. Daima mkumbuke, daima mkumbuke, daima mkumbuke ya kwamba hamkujiita bali mmeitwa. Hamjipeleki, hamjitumi, bali mnapelekwa na mnatumwa. Kwa sababu hiyo niwakumbushe, muwe na shauku, muwe na bidii ya kuitafuta neema yake Mungu siku zote. Kutaka kwenu na kutenda kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu vijikite katika kulitumikia shauri na kusudi la Mungu lililo jema kwenu. Amani iwe nanyi. Naomba washirika tusimame Tuombe. Mungu wa neema, Mwenyezi Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe umetuagiza kuomba ili watumishi tupate watumishi katika kazi ya mavuno yako. Neno lako ni kweli kuwa watenda kazi shambani mwake. Kwa hiyo Baba, kwa huruma yako twakuomba utupatie wachungaji waaminifu na ujaze ufahamu wao na mioyo yao neno lako takatifu lenye uzima. Uwape neema yako ili wajiangalie sana katika kutenda kazi yako na katika mwenendo wa maisha yao. Uwape pia uwezo wa kutimiza maagizo yako yote kwa uaminifu. Neno lako lililowaongoza linasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Tunakuomba ee Mungu, utujaze Roho Mtakatifu ili neno lako lipate kukaa ndani yetu daima na humo, ili kanisa lako takatifu lipate kujengwa, tupate kukutumikia daima kwa uaminifu. Tunaomba haya yote katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Washarika tuketi.
Wapendwa Vicky Japhet Ngowi na Samuel Bildad Ngowi, kwa kuwa mmeitwa kuifanya huduma hii takatifu ya uchungaji, na kwa kuwa mmeitikia wito huo, na kusudi sisi sote tukumbushwe sawasawa utakatifu wa wito wa huduma hiyo, sasa na tusikilize ahadi na maonyo ya neno la Mungu jinsi yatakavyosomwa kwenu na wachungaji. Maana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe pamoja.
Neno la Mungu linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Neno la Mungu.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Mungu.
Mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo.
Useme na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe utajiokoa roho yako. Hili ndilo neno la Mungu.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Neno la Mungu.
Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Neno la Mungu.
Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Neno la Mungu.
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu masiku yao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Neno la Mungu.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Amen.
Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Neno la Mungu.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Neno la Mungu.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Mungu.
Ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na utakuwa mtiifu na mwelekevu kwa viongozi mahali popote utakapotuma.
Ndiyo, ninakubali hivyo kwa uaminifu na Mungu anisaidie.
Je, utawaonya na kuwaelekeza watakao kusikiliza waishi katika njia ya Mungu? Utawaangalia maskini, wagonjwa na wasio na uwezo.
Utawahimiza Wakristo kuja ibadani, na kwa neema ya Mungu utawafariji na kuwatuliza walio na wasiwasi na kuwaimarisha wenye huzuni?
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, unaahidi mbele ya Mungu ajuaye yote kwamba utatunza siri za mashauri ya watu utakaowahudumia na kwamba hautazitoa siri zao kwa namna yoyote, mahali popote na kwa mamlaka yoyote?
Ndiyo, ninaahidi hivyo kwa uaminifu na Mungu anisaidie.
Je, utajiangalia kusudi maisha yako yawe mfano kwa wote na usiwe kikwazo kwa yeyote?
Ndiyo, kwa neema ya Mungu nitafanya hivyo.
Sasa kwa moyo wa utulivu thibitisha nadhiri yako ya uchungaji.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mimi Vicky Japhet Ngowi nimeweka nadhiri hizi zote mbele za Mungu anayejua haya yote, nikitambua kwamba nitatoa hesabu siku ya hukumu.
Mungu Mwenyezi akuimarishe na kukusaidia kutimiza ahadi hizo. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mpendwa Samuel Ngowi, mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu na kuuliza, je, unakiri kwa uwazi kwamba unapenda kufanya huduma hii ya uchungaji katika kanisa la Mungu wetu wa Utatu na uko tayari kuifanya kwa uaminifu ili mtukuze Mungu na kwa wokovu wa watu?
Ndiyo, niko tayari, Mungu anisaidie.
Je, utadumu na kukaa imara katika imani safi ya kanisa hili na utahubiri neno la Mungu kwa njia iliyo safi na wazi kama inavyoonyeshwa katika maandiko matakatifu ya Mungu, yaani Biblia kwa jinsi inavyokubaliwa na kuelezwa katika ungamo la Augsburg lisilobadilika na ambalo linapata maelezo zaidi katika vitabu vilivyokubaliwa na kanisa na kuelezwa pia katika katekisimo ya Dr. Martin Luther inayofuatwa na kanisa la Kilutheri, yaani kwamba hutashika wala hutatangaza kwa wazi ama kwa siri imani yoyote nyingine iliyo kinyume cha hii ya kanisa letu.
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, utafanya huduma yako kwa kufuata katiba ya Dayosisi ya Mwanga ya Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, na utakuwa mtiifu na mwelekevu kwa viongozi wa dayosisi hii? Na katika habari ya utii wako kwa Kristo na kanisa lake, unakubali kutimiza maagizo yote ya kanisa na unakubali kutumika mahali popote utakapotumwa?
Ndiyo, ninakubali hivyo kwa uaminifu na Mungu anisaidie.
Je, utawaonya na kuwaelekeza watakao kusikiliza waishi katika njia ya Mungu, hivyo ukiwasaidia kwa uaminifu na kwa upendo? Utawaangalia maskini, wagonjwa na wasio na uwezo. Utawahimiza Wakristo kuja ibadani, na kwa neema ya Mungu utawafariji na kuwatuliza walio na wasiwasi na kuwaimarisha wenye huzuni.
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Je, unaahidi mbele ya Mungu ajuaye yote kwamba Za mashauri ya watu utakaowahudumia, na kwamba hautazitoa siri zao kwa namna yoyote, mahali popote na kwa mamlaka yoyote.
Ndiyo, ninaahidi hivyo kwa uaminifu na Mungu anisaidie.
Je, utajiangalia kusudi maisha yako yawe mfano kwa wote na usiwe kikwazo kwa yeyote?
Ndiyo, kwa neema ya Mungu nitafanya hivyo.
Naomba sasa kwa unyenyekevu pige magoti, uinue mbele zake Mungu wetu moyo wako ili uthibitishe nadhiri hizi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mimi Samuel Bildadi Ngowi ninaweka nadhiri hizi zote mbele za Mungu anayejua haya yote, nikitambua kwamba nitatoa hesabu siku ya hukumu. Mungu aniwezeshe kuzifuata kwa neema na msaada wake. Amen.
Mungu Mwenyezi akuimarishe na kukusaidia kutimiza ahadi hizo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washarika, tusimame wote tuimbe wimbo ule namba 312, beti la kwanza, la nne na la tano.
Japhet Ngowi, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kupitia kanisa lake, nikiagizwa naye katika tendo hili, sasa ninakupa wewe Viki Japhet Ngowi huduma takatifu ya uchungaji katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa jiweke tayari kupokea alama muhimu za huduma takatifu ya uchungaji katika kanisa lake Mungu.
Pokea stora hii iwe alama ya uchungaji wako. Stora hii imeorodheshwa majina ya Wakristo wote utakaowahudumia, na stora hii kukumbushe daima kuwa umewabeba Wakristo hao mabegani mwako. Stora hii ndiyo nira ya upendo wa Kristo. Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amani iwe nawe.
Pokea Biblia hii, neno la Mungu, neno takatifu la Mungu. Neno hili ni upanga wa Roho, mamlaka yake haiojiwi na ni mwongozo usiokosea. Amani iwe nawe. Pokea kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu na ushirika kamili kati ya Mungu na wenye agano naye. Amani iwe nawe.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kupitia kanisa lake, nikiagizwa naye katika tendo hili, sasa nakupa wewe Samuel Bildad Ngowi huduma takatifu ya uchungaji katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa jiweke tayari kupokea alama muhimu za huduma takatifu ya uchungaji katika kanisa lake Mungu.
Samuel Ngowi, pokea stola hii iwe alama ya uchungaji wako. Stola hii imeorodheshwa majina ya Wakristo wote utakaowahudumia, na stola hii ikukumbushe daima kuwa umewabeba Wakristo hao mabegani mwako. Stola hii ndiyo nira ya upendo wa Kristo. Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amani iwe nao. Pokea Biblia hii ambayo ni neno takatifu la Mungu. Neno hili ni upanga wa Roho, mamlaka yake haihojiwi na ni mwongozo usiokosea. Amani iwe nawe. Pokea kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu ya ushirika kamili kati ya Mungu na wenye agano naye. Amani iwe nawe.
Basi sasa, wapendwa wachungaji, njooni ili tuwaombee na kuwawekea mikono ndugu zetu hawa, tukiimba wimbo namba 136.
Tuombe. Bwana Mungu, Roho Mtakatifu, umshike huyu mteule wako Mchungaji Vicky Japhet Ngowi, apewe huduma takatifu ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambalo anakabidhiwa leo hii tunapomwekea mikono yetu. Wale watakaotubu na akawatangazia msamaha wa dhambi zao wasamehewe. Apokee madaraka ya kuhubiri neno lako na kuhudumia sakramenti takatifu katika usharika atakapopelekwa na mahali popote atakapotumwa. Amen. Washarika tukae. Mikono yetu na wale watakaokuwa nyuma, unaweza kuelekeza mikono yako, tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tafadhali naomba tena washarika tusimame na tuombe. Bwana Mungu, Roho Mtakatifu, umshike huyu mteule wako Samuel Bildad Ngowi, apewe huduma takatifu ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambalo anakabidhiwa leo hii tunapoweka mikono yetu. Wale watakaotubu na akawatangazia msamaha wa dhambi zao wasamehewe. Apokee madaraka ya kuhubiri neno lako na kuhudumia sakramenti atakapopelekwa na mahali popote atakapokuwa. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mheshimiwa Baba Askofu Chediel Sendoro, mkuu wa Dayosisi ya Mwanga ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa ajili ya ibada hii ya leo na kwa tendo hili lililofanyika, ni uthibitisho kuwa wenzetu hawa wameitwa na kwa huduma hii takatifu, na kwa ajili hiyo wanapaswa kupewa hati ya uchungaji. Naomba kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Mwanga kuwakabidhi hati ya uchungaji kama alama ya kubarikiwa kwao leo, pamoja na katiba ya Dayosisi ya Mwanga kwa utekelezaji wa huduma yao.
Mchungaji Vicky Japhet Ngowi, ninakukabidhi hati hii pamoja na katiba na maongozi ya Dayosisi ya Mwanga ziwe alama ya kubarikiwa kwako leo, siku ya Bwana ya kukumbuka watakatifu wote, tarehe 5 mwezi wa Novemba mwaka wa Bwana wa 2023. Amani iwe nawe. Amen. Mchungaji Samuel Bildad Ngowi, ninakukabidhi hati hii ya uchungaji pamoja na katiba na kanuni na maongozi ya Dayosisi ya Mwanga ziwe alama ya kubarikiwa kwako leo, siku ya Bwana ya kukumbuka watakatifu wote, tarehe 5 mwezi wa Novemba mwaka wa Bwana wa 2023. Amani iwe nawe. Amen. Naomba sasa washarika tafadhali tusimame.
Tuombe. Mungu Baba wa milele na mwenye huruma, tunakuomba kwa mioyo yetu yote kwamba watazame kwa wema wako watumishi wako hawa, Mchungaji Vicky Japhet Ngowi na Mchungaji Samuel Bildad Ngowi, ambao umetenda kwa neema yako wao wachungaji wa kuchunga na kulisha kundi lako. Tunakusihi wajalie ujasiri na kulisimamia kanisa lako, wao pamoja na wengine wote waliokabidhiwa huduma takatifu ya uchungaji. Tujalie nguvu ili tuweze kulihubiri neno lako na kuhudumia kundi lako sakramenti takatifu kwa furaha. Tuimarishe, tusikate tamaa, bali tuendelee kusaidiana kwa furaha, na utujaze Roho wako Mtakatifu. Ututegemeze kwa neno lako na kwa maombi, ili tuendelee kuupigania ufalme wako bila aibu wala kusita, kama askari wema na shupavu. Tuongezee imani yetu, utupe nguvu ya kufanya huduma hii kwa uvumilivu, na utuwezeshe kuzuia, kukataza na kukemea mambo yote ya usafi wote, na hivyo lipate kukuzalia matunda. Tunaomba haya kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mchungaji Vicky Japhet Ngowi, uinue moyo wako sasa, upokee baraka kutoka kwa Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mchungaji Vicky Japhet Ngowi, ninakukabidhi begi hili kwa ajili ya huduma yako. Ndani ya begi hili kuna stola za majira yote ya kanisa, lakini pia kuna kitabu cha nyimbo. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri ni kanisa linaloimba. Natarajiwa kuimba na kumsifu Mungu Si tu kanisani, lakini hata nyumbani mwako. Amani iwe nawe. Ninaomba wale wazee watu wawili walioandaliwa kutoka usharika wa Mwanga mjini kwa ajili ya kumpokea mchungaji wafike hapa mbele. Mchungaji Vicky Japhet Ngowi anakwenda kutumika katika usharika wa Mwanga mjini. Mchungaji Vicky Japhet Ngowi, na kutuma sasa ukawe mchungaji wa kundi lake Mungu ulilokabidhiwa. Usifanye kazi kwa masharti, bali kwa uhuru, si kwa ajili ya ujira, bali kwa moyo mkunjufu. Usiwe bwana katika usharika wako, bali uwe mfano mwema na kielelezo safi katika kundi lake. Ndipo mchungaji mkuu atakapokuja ataipokea taji ya utukufu na ya ushindi ile isiyochakaa. Amen. Wapendwa wazee, kwa niaba ya Wakristo wote wa dayosisi hii anaokwenda kutumika Mchungaji Vicky Japhet Ngowi, tunawakabidhi mchungaji huyu. Nimewakabidhi mchungaji, sijawakabidhi binti, sijawakabidhi mtoto, nimewakabidhi mchungaji. Ni mchungaji aliyepewa mamlaka na Mungu ya kulisimamia neno, lakini pia na kuhudumia sakramenti takatifu na kuwaongoza kundi lake Mungu. Basi mkamheshimu, mkamwombee na mkamsaidie ili huduma yake na nadhiri zake alizoziweka ziweze kutimia kwa utukufu wa Mungu. Amani iwe nanyi. Tafadhali ninaomba kipekee kabisa ni waombe wapite pale katika sehemu alipokaa mgeni rasmi na viongozi wetu, angalau waweze kushika mkono tafadhali. Samuel Bildad Ngowi, uinue moyo wako sasa ili uweze kupokea baraka toka kwa Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba mwenzi wake Ana aletwe hapa mbele. Mchungaji Samuel Bildad Ngowi, nakukabidhi begi hili kwa ajili ya huduma yako, na ndani ya begi hili kuna sola za majira yote ya kanisa ambazo utazitumia katika huduma yako. Amani iwe nawe. Mama mchungaji, mama mchungaji, kuanzia leo mama mchungaji, mama mchungaji, ninakukabidhi kitabu hiki cha nyimbo. Kitabu hiki kikakupe uwezo wa kuiongoza nyumba yako katika kumsifu Mungu, lakini pia katika kumwombea mume wako Mchungaji Samuel ili aweze kuifanya huduma yake vema. Mpendwa Mama Mchungaji Anna Ngowi, kama ulivyokubali kuunganishwa na Mchungaji Samuel Bildad Ngowi na kuwa mwili mmoja, ndivyo unavyopaswa kuungana naye katika kumsaidia ili aweze kutimiza nadhiri yake ya uchungaji vema. Mungu akujalie neema ya kuwa msaada wala si kikwazo kwa wito na huduma hii ya uchungaji. Mpendwa Mchungaji Samuel Bildad, awe mchungaji wa kundi lake Mungu ulilokabidhiwa. Usifanye kazi kwa masharti, bali kwa uhuru, si kwa ajili ya ujira, bali kwa moyo mkunjufu. Usiwe bwana katika usharika wako, bali uwe mfano mwema na kielelezo safi katika kundi. Na ndipo mchungaji mkuu atakapokuja, utapokea taji ya utukufu na ya ushindi ile isiyochakaa. Amen. Ninaomba wale wawakilishi wawili kutoka usharika wa Jipe, misioni ya Jipe, wafike hapa mbele. Wapendwa, ninyi kama wawakilishi wa Wakristo wote katika dayosisi hii ya Mwanga na Wakristo katika kanisa lake Mungu, lakini kipekee sana kama wawakilishi wa Wakristo wote katika usharika wa misioni ya Jipe ambako Mchungaji Samuel Bildad Ngowi anakwenda kutumika, ninawakabidhi mchungaji. Ninawakabidhi mchungaji, sijawakabidhi kijana. Nimewakabidhi mchungaji mwenye mamlaka ya kulisimamia na kulifundisha neno la Mungu, mwenye mamlaka ya kuhudumia sakramenti takatifu, mwenye mamlaka ya kuliongoza kundi lake Mungu. Mkamheshimu, mkamwombee, mkashirikiane naye katika kuitenda kazi ya Mungu ili aweze kutimiza wajibu wake, aweze kutimiza nadhiri zake alizoziweka mbele za Mungu. Amani iwe nanyi. Amen. Basi sasa ninaomba muweze ninyi wawili kumuongoza mchungaji aweze kumshika mkono mgeni rasmi pamoja na meza kuu pale. Mchungaji aliyebarikiwa leo aweze kubatizwa sasa.
Sasa nawauliza wazazi na wadhamini, katika imani hii, kwa msaada wa Mungu mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkimlea mtoto huyu katika ibada na mafundisho ya kanisa hili, amfahamu Kristo Mwokozi wake. Kama ndivyo, mjibu ndivyo utakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ninawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, nikitoa kuwa wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutumikie na kukutumikia kwa uaminifu mpaka nitakapokomaa. Amen.
Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya ushirika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa mtoto huyu? Kama ndivyo, mseme kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Ninawauliza washarika sasa, wapendwa, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili mtoto huyu na watoto wengine wote katika usharika wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ndivyo, tuseme kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Tuombe. Ili asiyekuwa kuitikia tutasema, Ee Bwana, twakuomba upokee mtoto huyu. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordani, akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Mjalie Adamu wa kwanza aliyomo katika mtoto huyu azikwe, mtu mpya aonekane. Tunamwombea mtoto huyu, umpe uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Umjalie mtoto huyu anayebatizwa sasa ajazwe na Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako, twakusihi. Tuombe. Tunakushukuru kwa moyo Baba wa rehema, kwa kuwa umemjalia mtoto huyu kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukamchagua awe wako na kumuingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi umlinde, umsaidie aweze kuyashika hayo mema yako aliyopewa leo na kudumu nayo. Neno lako limulikie, limuongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni mpe fungu lake mbinguni uliloahidia pamoja na watakatifu wote kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tushirikiane maneno yaliyokolezwa kwa wino mweusi. Baba yetu wa mbinguni, sisi tuliobatizwa
Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba tujalie tusiipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani thabiti na utii kwa neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii wa neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Wazazi, tunaomba mpige magoti. Wengine turudi vitani. Tutulie tuombee wazazi. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi unazotutendea sisi siku kwa siku. Tunakushukuru na kumweka mikononi mwako salama. Na leo kwa njia ya ubatizo wamepokelewa kuwa katika kundi lako na mrithi wa uzima wa milele. Ee Baba Mungu, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele zako na mbele ya altari hilo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, twakuomba uwasikie. Amen. Tutaomba sasa mseme neno la Mungu, tumtukuze Bwana Mungu. Tuombe. Ee Mungu, twakuomba walinde wazazi na mtoto wao wawe na nguvu kimwili na kiroho. Uwajalie wazazi Roho Mtakatifu wako wapate kumlea mtoto wao kwa upendo, ili wakujue wewe Mungu, wakutii, wawe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen. Basi Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Si huwa mnasema uteuzi unaanza mara moja? Asante sana. Basi nitumie nafasi hii sasa. Nafahamu kwamba wenzi wa wachungaji walikuwa na neno fupi la kusema. Tafadhali naomba mfike na kulisema kwa kifupi sana, na muunganishe mara moja na wimbo mlio nao, na wakati mnapoimba wimbo huo tutakuwa tukitoa shukrani zetu kwa ajili ya matendo yote yaliyofanyika katika ibada hii. Tafadhali wenzi, naomba chap chap.
Kwa maombi yetu na umoja wetu, ni siku ya kumpokea mwenzi mwenzetu Mama Mchungaji Ngowi. Pale ulipo, naomba usogee mama. Baada ya hapa tutakuimbia wimbo kidogo pamoja na mwenzi wako kwa ajili ya kukukaribisha katika umoja wa wenzi wa wachungaji wa WAMWA Dayosisi ya Mwanga. Nitakukabidhi kwa mwenyekiti wetu Mama Mchungaji Samson. Naomba uje umpokee mama mchungaji pamoja na katibu Mama Mchungaji Luka, na mfunge ile zawadi yetu kwamba tunamkaribisha katika umoja huu.
Naomba wenzi tafadhali msogee hivi, msiwazuie watu. Msimame upande huu mwatazame watu. Sawa? Msimame upande huu mwatazame watu ili wawaone na waone mnachofanya. Asante.
Mama Mchungaji Mzava Emmanuel, popote ulipo, karibu sana mama mchungaji katika umoja wa wenzi wa wachungaji Dayosisi ya Mwanga. Hao waliokushika karibu, huyo ndio mwenyekiti wetu, na mwenyekiti msaidizi ni Mchungaji Peter Koelo, unaweza kuwa pamoja naye, na katibu Mama Mchungaji Luka, na msaidizi wetu na mweka hazina wetu ni Mama Mchungaji David Kasieni. Naomba unyoshe mkono mama mchungaji akuone. Hao ndio viongozi wetu. Basi wamama wazuri, wamama wawezi wachungaji, Kumkaribisha katika umoja. Na hii ndio kwaya ya wenzi wa wachungaji, itakuwa imeimba katika matukio maalum. Naomba mtusikilize.
Basi wakati huo huo tunatoa shukrani yetu ambayo itakuwa ndio sadaka yetu ya mwisho. Karibuni.
Asante.
Asante sana kwaya ya wawenzi, tunashukuru sana. Tuombe kwaya ya wanaume sasa kutoka Karagwe. Asanteni sana wenzi wa wachungaji.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kisha Adamu na Eva, ndoa ya kwanza, waliungana wakakabidhiwa kutawala vyote. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kisha Adamu na Eva, ndoa ya kwanza, waliungana wakakabidhiwa kutawala vyote. Tangu hapo tulipewa jukumu la kuiendeleza ndoa na nchi kuitunza, kuilisha na kuilinda. Lakini sasa tumekaidi na kupuuza maagizo ya Mungu, matokeo yake ni kilio dunia nzima. Tangu hapo tulipewa jukumu la kuiendeleza ndoa na nchi kuitunza, kuilisha na kuilinda. Lakini sasa tumekaidi na kupuuza maagizo ya Mungu, matokeo yake ni kilio dunia nzima. Nini sasa jukumu letu? Tufanye kazi za viwandani na biashara, tuelimishe kisha tulime, tutunze mazingira, tulinde ndoa, tusiwe na michepuko. Nini sasa jukumu letu? Tufanye kazi za viwandani na biashara, tuelimishe kisha tulime, tutunze mazingira, tulinde ndoa, tusiwe na michepuko. Tuwe na ushirikiano mwema, kila mmoja atimize jukumu lake. Viongozi, serikali, taasisi pia na kanisa, simamiane, elekeza, fundisha, msichoke. Baba, mama na watoto, tuwe na ushirikiano mwema, kila mmoja atimize jukumu lake.
Salamu.
Tuombee matoleo. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba.
Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa mioyo ya shukrani kukushukuru kwa jinsi unavyotupenda upeo. Tunakushukuru kwa kutupa kibali sisi sote kuja kuabudu katika ibada ya siku hii ya leo, ibada ambayo imekuwa na matendo makubwa ya kuadhimisha miaka 7 tangu kuzaliwa kwa dayosisi yetu, kuwabariki watumishi na kuwatuma katika shamba lako na kilele cha harambee ya mfuko wa maendeleo ya dayosisi yetu. Tunapoangalia katika safari yetu hii nzima ya miaka 7, yako mambo mengi ambayo Mungu umeitendea dayosisi yetu na kanisa lako kwa ujumla wake. Huduma ya Injili imeendelea kuhubiriwa na kuenezwa katika sharika mitaa yake yote, na watu wako wameimarishwa katika maisha yao ya kiroho. Watoto na watu wazima wamebatizwa na kuingizwa katika ufalme wako. Mitaa na sharika mpya zimefunguliwa na watu wako kupata huduma ya kuabudu karibu na maeneo yao. Tunakushukuru ee Mungu kwa ajili ya huduma za afya, elimu, maji ambazo umetuwezesha kuzianzisha na kuziimarisha ili kumhudumia mwanadamu tukishirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo. Haya yote dayosisi imefanya kwa kusudi la kuitikia wito wako uliotupa wa kumhudumia mwanadamu katika ukamilifu wake kiroho, kiakili na kimwili. Bwana Mungu, tunasema asante kwa ajili ya kutupatia miradi mbalimbali katika dayosisi yetu. Miradi hii imekuwa ya baraka sana, kwani imewezesha dayosisi yetu katika kutekeleza huduma yake ya msingi ya Injili na kuwezesha gharama nyingine za uendeshaji. Tunaamini kuwa utaendelea kutuwezesha kuisimamia miradi iliyopo inayoendelea kutekelezwa na hasa kukamilisha mkopo wa jengo la makao makuu ya dayosisi na mipango mingine itakayowekwa. E Mungu, umetuwezesha kutunza uumbaji wako kwa kutunza mazingira kwa njia ya upandaji wa miti katika maeneo yetu ya dayosisi, kuanzia kwenye mitaa hadi makao makuu ya dayosisi. Lengo letu
Mungu, tunaomba utusamehe na utupe ufahamu wa kimbingu ili kila mtu aone ubaya wa kuharibu mazingira na utufanye kuwa chachu ya kuboresha mazingira yetu.
Tunaombea umoja wa dayosisi zetu hizi tatu, Dayosisi ya Karagwe inayoongozwa na Baba
Njema na Dayosisi ya Mwanga inayoongozwa
Na Baba Askofu Chediel Elinaza Sengewa. E Mungu, tupe umoja wa kweli ili kupitia umoja huu jina lako likapate kuinuliwa. E Mungu, tumia vipawa ulivyowapa watu wako katika umoja huu ili wavitumie katika kuliinua jina lako. Iangaze kwa watu wako, walitukuze jina lako takatifu. Tunawaombea viongozi wote wa kanisa letu, mkuu wa kanisa, wazee wa kanisa, viongozi wa jumuiya, Wakristo wote. Tunaomba uwape viongozi wetu hawa hekima ya kimbingu, wape Roho wako Mtakatifu ili walichunge kundi lako uliowakabidhi, ili likue, likuamini, basi waweze kutegemea wewe, na mwishoni ya kupendana wao kwa wao, ya kulipenda kanisa lako na kuliombea wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaolitumikia taifa hili katika ngazi mbalimbali. Tunaomba wape rais wetu hekima itokayo kwako ili aweze kuliongoza taifa letu akiongozwa na wewe mwenyewe. Tunaombea wenzetu wenye upendo, haki na amani, ili watu wako waendelee kustawi na kukutukuza wewe katika maisha yao uliotupa leo. Asante kwa ajili ya wageni wote waliopata nafasi ya kuabudu leo na kutolea sadaka ya mioyo yao na mali zao. Mungu, usiwapungukie neno lolote, bali baraka zako zikaambatane nao tangu sasa. Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama majaribuni,